Nawasikiliza ninyi tu, inakuwa vyema.
Bana, inakuwaje bro? Kama kawa. Bana, hongera kwa ushindi japo finyu sana ushindi wenu.
Alhamdulillah. Ubaya uwe ushindi finyu, uwe ushindi wa goli 9, goli 8, zote inabeba alama 3. Malengo ya awali kwanza ni kupata alama 3, na hayo malengo tunaenda kuyapata pale ambapo mwalimu Cedric Kaze ndo mkufunzi, yeye ndo anajua nini akifanye kilicho bora zaidi kwa ajili ya kupata alama 3. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda mwalimu anaona nini apunguze, nini aongeze, na naamini kabisa inshallah ujio wa Saidi Ntibazonkiza na dirisha dogo linalokuja hilo litakuja kutoa nafasi zaidi ya yetu sisi kuweza kujiandaa zaidi na kuweza kupata nafasi ya kufunga magoli zaidi. Na ukitazama kwetu sisi lengo letu namba 1 ni kupata alama 3. Kwa hiyo hizo goal differences zikijiswitch na mchezo utakapokuja kuwa, basi tutashukuru Mwenyezi Mungu, lakini ni kuendelea tukuwashukuru wanachama wapenzi na mashabiki, na pia vile vile tuwashukuru wadhamini wetu wakuu Sport Pesa, Brand Chapa, GSM, Anta Sport, Taifa Gas pamoja na Maji ya Afya, na ninyi wanahabari, kwa sababu mechi zetu Dar es Salaam zinakuwa ni ngumu sana, na kulizingatia hilo kwenye ugumu, tunakwenda kuangalia mchezo ujao wa tarehe 6 dhidi ya RUVU Shooting. Baada ya huu kupata alama 3. Alama 3 ndio kigezo. Tunatakiwa pale juu sisi imeanza safari ndio iwe baba John bye bye, wengine wakamate huku nyuma mpaka ligi ishe. Ndio malengo kwa kadari yake Mwenyezi Mungu, na naamini inshallah hilo linawezekana.
Baadhi ya mashabiki wengi sana wanatamani sana kuiona klabu yao ikishinda magoli mengi. Unadhani Antonio, forward za Yanga sasa hivi zinakwama wapi kupata kufunga magoli mengi?
Kwanza lazima tukubali kwamba mpira sio chumvi, na not only mpira sio chumvi but also utazame wachezaji wote hawa 75% ni wachezaji wapya. Kwa hiyo hata wanavyoendelea kucheza wanajua kabisa kwamba nikifanya hiki fulani itamfavor, nikifanya hiki fulani itamfavor. Kwa hiyo tutaangalia na jinsi mwalimu atakavyokuwa anaona, atazidi kufanya maboresho ya kupata magoli mengi zaidi. Lakini kikubwa, narudia tena, ni alama 3. Yes, alama 3 tu.
Antonio, mechi inayokuja mnaenda kucheza na Masau Bwire. Masau msimu huu amesema kwamba nia yake ni kuchukua ubingwa. Leo mmepata goli moja, mmekutana na wanajeshi. Mechi inayokuja mnakutana nao wao. Masau anaweza akaifunga Yanga kwa mara ya kwanza ikiwa ameshafanya hivyo kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwa kadari yake Mwenyezi Mungu, naamini sisi msimu huu tunaweza tukatoka unbeaten run. Naamini hilo kwa sababu ukiangalia backline yetu ni tofauti. Tumeruhusu magoli machache tokea msimu ulipoanza, na pia vile vile tupo kwenye mchakato wa kutafuta forward line ya nguvu zaidi kwa ajili ya msimu ujao. Naamini mechi ijayo dhidi ya Masau Bwire wajiandae, wanakutana na Yanga iliyokuwa sawa sasa hivi. Unajua hizi mechi zina tempo, tempo ya leo kidogo kama ilishuka tofautiana na tempo ya Azam. Unaangalia ile strength ya timu ambayo unacheza nayo. Ukifanya SWOT analysis unakuja kugundua kwamba JKT, RUVU quality yao ni moja. Kwa hiyo there is no need of pressing too much. Kwa hiyo mnacheza tu, mnapata alama 3, maisha yanaendelea. That's a simple football ambayo inatakiwa iendelee kwetu sisi na mambo yaendelee kuwa mazuri. Lakini wanachama na mashabiki wa Young Africans, jipige mara 3 kifuani afu sema inshallah Yanga bingwa.
Pengine Saidi anaingia lini kwa sababu dirisha dogo tarehe 15.
Muombe dua, ilitakiwa aingie leo ama kesho. Kwa hiyo tutaambizana kilicho bora na tutaambia mashabiki, wanachama na wapenzi, na pia tutakuwa na nakala kama 500 za jezi ambazo zimeandikwa Ntibazonkiza ambazo zitauziwa hapo kwa 35,000 tu, ilhali zikiwa zimechapishwa. Kwa hiyo hiyo yote ni kufanya mapokezi ya Saidi Ntibazonkiza kuwa yenye kuvutia zaidi. Sisi Yanga Afrika daima mbele, nyuma mwiko. Asanteni.